Okay, nipo Mwanza na kuhakikisha kwamba nakusogezea kila ambacho kinaendelea maeneo haya, na tumefika Wag Hill, na hii ni moja kati ya sehemu kali sana. Ukiangalia iko kwenye ufukwe na mbele ya macho yako unaona kuna boti mbili zinawasili. Boti hizi tulikuonyesha mwanzoni wakati wanapanda humo kwenye boti, alikuwa ni Diamond Platnumz, lakini pia alikuwemo meneja wa Diamond Platnumz Mkubwa Fella, lakini pia walikuwemo machawa wawili, kuna Brew Chawa lakini pia tuna Mwijaku pia naye ni chawa, lakini Promax na Mwijaku leo watatuambia kitu gani, kwa sababu hawa ni mahasimu wawili, lakini pia leo wanawasili hapa kwa ajili ya show kubwa ambayo inakwenda kufanyika tarehe 28, show ya kihistoria 4EP bado inaendelea kufanyiwa promotion, so kama hujapata tiketi yako inakuwa poa sana. Vile unaiona view, unaziona boti mbili zinakuja. Yes. Ehe. Na kama unaona kuna rangi rangi ya blue ujue ni Chibu Dangote Diamond Platnumz, lakini pia utaona pembezoni uko na bodyguard wa kutosha kabisa kuhakikisha kwamba usalama unakuwa ni mkubwa sana. Hapa kumbuka nimekuambia tuko Wag Hill, sehemu fulani ya kijanja sana Mwanza Mwanzani, tuko kwenye ufukwe, so hakikisha kwamba unaendelea kufuatilia Bongo Touch TV na Bingo Line TZ kuhakikisha tunakusogezea taarifa zote. So una nini ambacho unataka kukiona leo, vyote utavipata hapa hapa. Make sure endelea kusubscribe, endelea kutufollow kwenye peji zetu za Instagram, na kwa karibu kabisa zinasogea kwa karibu kabisa, unaona yes, ehe, unaona vile ambavyo Chibu yuko kwa mbele kabisa pale, namuona, unafahamu bana, kwenye boti upepo fulani hivi, so na kitambaa chake kinapeperuka peperuka vile, na bila shaka pale anaendelea kutembelea na Insta kuona anawaambia nini wa Tanzania kuhusiana na show ya Kibabe. By the way, tumepiga naye story interview tumefanya naye na amesema amelipwa pesa mingi sana, hakuwa na sababu ya kukataa show kubwa kama hii. Yes, Diamond anawasili na anawasalimia watu ambao karibu na ufukwe. Yes, yuko na ulinzi mkali na leo inakwenda kufanyika yanaenda kufanyika mapokezi na haya ni mapokezi yake, lakini pia ukiangalia unaona namna ambavyo yeye tu Chibu ana enjoy mazingira, nasema ana enjoy view. Ehe, na anayepiga kelele pale ni Mwijaku pale, Mwijaku pamoja na Baba Levo, unaona kabisa wakiwa wamewaka vikali kabisa kuhakikisha kwamba wanakueleza kitu gani ku happen kwenye show hii. Diamond nimesema jipange tofauti sana kwenye show hii ya Mwanza, lakini pia kuhakikisha kwamba unapata taarifa zote, endelea kubaki na sisi. Msikilize Mwijaku, msikilize Mwijaku.
Mungu akuweke Simba. Mungu akupe maisha marefu.
Ndio mapokezi yako kwa design hiyo hapo. Yes, unamwona Diamond Platnumz akiendelea kuenjoy the view, lakini pia unamwona Mwijaku, unamwona Baba Levo. Yes, kuhakikisha kwamba unapata taarifa zote na mapokezi yamekuwa makubwa, wanampokea hapa kumpa maua wamemwandalia Diamond Platnumz. Hapa ni Wakil.
Expensive life.
Yes. Anaitwa Mwijaku, anaitwa Levo. Yes, wapo wote hapa kuhakikisha kwamba wanatuambia kitu gani kinakwenda ku happen. So make sure endelea kusubscribe.
John Fumbwe.
Yes.
Mungu akupe maisha Simba mnyama.
Sasa hawa ni mahasimu. Hawa ni mahasimu Baba Levo na Mwijaku ni mahasimu.
Mungu akupe maisha marefu. Mungu akupe maisha marefu.
Leo watuambie kitu gani ambacho wako nacho.
Movement.
Mapokezi ya Diamond kama unavyoona, Diamond anapokewa hivi na tunamuona Baba Levo, tunamuona Mwijaku.
Welcome to Wag Hill. Welcome.
Wow.
Yes.
I like that.
Welcome.
Yes.
Aisha Pro Max.
Eh bana, tuko hapa na Simba Platinum de Baba.
Mungu ampe maisha marefu, Mungu ampe maisha marefu.
Asaba tuko hapa. Yes.
Acheni upumbavu. Kuna watu Mungu kawapa. No way out. Kuna watu Mungu kawapa na wanatoa. Ujanja ujanja tuache.
Tuache ujanja ule.
Kuna watu Mungu kawapa.
Afichi mikono nyuma.
Anaweka mtonyo mbele.
Hana mkono wa hana mkono wa birika.
Acheni kiziwa zenza siku hizi.
Okay.
Nilimwambia Mwijaku kutulia na kutengenezea maisha.
Bana tupo.
Ameshaambiwa ananunuliwa gari mpya, ile gari yake kama mkate.
Katika maisha mnatakiwa mfahamu kuna watu Mungu kawapa riziki.
Ile gari kama mkate.
Tutaongea, tutabwabwaja, lakini riziki kama imepatikana imepatikana. Na uzuri hachezi kiliwanzenza sijui hivi.
Amekupa mtonyo kiasi gani?
Wewe
Niambie siri.
Hela ni nyingi. Hela ni nyingi.
hela ni nyingi wewe mdogo wako. Wewe fa mchezo. Kwanza umeona maisha ninayopitia haya.
Nimeona boti.
Expensive life, sio boti, sema expensive life.
Ndege, expensive life.
Tumeandika historia baada ya Mwalimu Nyerere, tumeandika historia sisi.
Huyu anaitwa Mwijaku, anaitwa Baba Levo. So baki hapo hapo kwa sababu kuna mengi ambayo Baki hapo, tuko Wig Hotel, iko Mwanza Mwanzani. Mimi naitwa King B Diamond, yuko hapa Chibu Dangote kuhakikisha kwamba nakusogezea kila kitu ambacho kinaendelea hapa. So baki na sisi, yes. Make sure unabaki na sisi kusogezea taarifa. Yes, Chibu yuko hapa, Diamond amewasili tayari na ni utaratibu tu, ukifika unaweza kusign, inakuwa poa sana. Mapokezi yamekuwa makubwa sana by the way, Wig Hell, Wag Hell, mapokezi yamekuwa makubwa sana na umeona Chibu kapokelewa namna hiyo. Yes, haya ndo mapokezi yamekuwa.
Maisha hajirudii, ukifa umekufa. Sasa kaa wewe ng'ang'ana tuko maisha ukifa umekufa. Acha historia, unaachaje historia? Na watu wanaandika historia. Changamka basi. Expensive life. Huwezi amini. Huwezi amini katika maisha watakuwa uishi upate exposure, sawa, uandike historia hasa katika taifa lako. Ukisimama mbele ya kipaza sauti unasema naijua Tanzania, unaijuaje Tanzania? Unaandika historia, unaandikaje historia? Kaa na watu ambao wameandika historia. Diamond Platnumz kaandika historia na DC Mwijaku. Mwanza imesimama. Tuache kupapasa maneno.
Vijembe vingi sasa hivi vimeisha, hamna tena vijembe.
Ngoja nikae, kuna hela karibu.
Ah, nenda. Eh bana, tunataka kufahamu mengi lakini
John Fumbwe. Mungu akupe maisha marefu. Mungu akupe maisha marefu.
yule pale amekaa yuko wengi. Eh bana, pia tumekutana na mkubwa Mafela, heshima yako mkubwa.
Naam. Sawa, vipi?
Salama.
Kwema kwema.
Hongera sana kwa kufika Mwanza, una nini cha kuzungumza?
Ndio. Ah, bwana mimi nashukuru kwa sababu tumekuja kufanya kazi na uzuri leo tumepanda vipando vitatu. Tumepanda ndege, tumepanda gari na hapa sasa tumepita juu ya mboga, tumefika hapa hotelini.
Okay.
Tumepita juu ya mboga.
Yeah. Diamond amefanya show nyingi sana tunafahamu na tunajua balaa kila kwenye show.
Ndio.
Utofauti wa show hii ya Mwanza kwako kama meneja una nini cha kuzungumza?
Kwa sababu unajua ukisema Tanzania, Tanzania ndio Dar es Salaam. Yaani mimi ukisema Mwanza, Mwanza ndio Dar es Salaam.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo lazima lile jambo tunalofanya kule Dar es Salaam hapa liwe mara mbili yake.
Okay.
Na tunaamini kuna nyimbo zingine Mwanza hujawahi kusikia. Alafu Diamond ana miaka kama miwili hajafika huku bado.
Okay.
Kwa hiyo leo amini tumekuja, inshallah Mungu akipenda kesho tunajua tumekuja kufanya kazi kubwa na Diamond atafanya kazi kubwa ili mradi tujue kabisa kwamba tumekuja kwenye sako la nyani.
Okay.
Naam.
Sawa. Basi nikupongeze pia kwa Moto Band, hongera.
Nashukuru sana.
Inafanya vizuri sana.
Nashukuru sana.
Tutapiga naye story baadaye mkubwa ni kwaje.
Okay.
Sawa, mambo mengi lakini kwa kusogezea kila kitu tunagusa huku na kule. Yaani tunagusa hapa, tunagusa kule kuhakikisha kwamba unafahamu kila ambacho kinaendelea Mwanza Mwanzani nimekwambia. Yes. Tunamwona Diamond akipata maelekezo ya vile ambavyo inafanyika hapa. Akiwa na
Thank you very much. Thank you. That is a very nice place.
Taratibu.
Ndio nitakujisukuma wenyewe, nazama.
Wejifanye unakaza, jifanye umekaa pembeni, unakufa maskini, ndugu zako wote wanashindwa kukuzika kwa
Unajua hela ziko. Sikujui. Mdanganya. Mdanganya wewe. Ah, humu kweli mahela humu. Humu mahela yangu. Humu. Hapo sasa supu. Kuna chumba ni huku. Sio. Ah, ni huku. Mwenyeji wetu ni nani?
Mwenyeji wetu wapi?
Mimi hapa ndo mwenyeji. Simba, karibu sana hivi. Nashukuru kwa kuja kuwepo hapa na mimi ndio mkuu nasimamia activities hapa. Kawaida tuna wanyama, tuna mazingira yetu kama unavyoyaona. Sasa sisi kulingana na taratibu tulizojiwekea, unaweza ukachagua kwamba wewe unataka uendeshe farasi, uendeshe kamo. Kuna mazingira mazuri ambayo tunawakaribisha wageni wetu wote. Kwa hiyo na sisi kama Wag Hill tunakuomba ni usipojali kupoteza muda wako, angalau utumie either farasi au ngamia japo kwa dakika 10, alafu tuendelee na programu zingine ambazo wewe utakuwa umejipangia na sisi tuko tayari kukuhudumia. Haina shida mkuu.
Sawa.
Jioni tunatembea na kila kitu, tunapanda farasi, ngamia.
Sawa. Sawa. Kawaida mkuu, kawaida tunapofika maeneo haya huku kwetu tunatumia hiki kigari kwa ajili ya kutransport wageni wetu. Kwa hiyo huyu bwana ndio dereva wa hichi kigari, atakupeleka sehemu unatakiwa wewe uende. Huko kuna restaurant na maeneo mengine utaenjoy, mimi naamini utafurahi. Karibu sana bwana Boniface mwende.
Ya kuna enjoy.
Tunatosha Tunakaa wote tunatosha.
Watatu humu.
Watatu. Ni sisi tu jamani, wengine
Bana ni kwa ajili ya machawa tu by the way. Safari inaendelea by the way. Yes. Safari inaendelea mdogo mdogo akiwa wanatoka hapa kuelekea kwenye vyumba vyao, na hii ni ya tofauti. Unamwona Mwijaku pale, unamwona Baba Levo.
Baba Levo shuka. Ngoja Baba Levo shuka. Ngoja akijaribu kwanza, akijaribu kwanza.
Kwa sababu kuna ile hill
Ajaribu kidogo. Mbele tunaweza tukakisukuma.
Ajaribu tena
Kwa jaribu kidogo.
Mbele tutakisukuma. Mbele tutakisukuma, umesikia twende?
Boni.
Mbele tutakisukuma usijali. Tutakisukuma mbele, tushaongea naye.
Tushaongea naye.
Sawa.
Kinaenda naye mnakuwa ni watata.
Mbele tutakisukuma.
It's impossible brother, ukisema
Haya, sisi tutakisukuma.
Sisi tuko hapa.
Tuko hapa tutakisukuma.